Wa serikali wamefika katika ukumbi wa Grace Onyango kujadili mapungufu katika sheria ya kukabili dhulma za kijinsia na namna ya kupunguza visa hivyo ambavyo raia wameweza kuzungumzia na wametoa mapendekezo ya kutokomeza dhulma hizi. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti yupo ange kabisa katika eneo hilo na sasa anatujuza ni yepi yanajiri. Laban Shikokoti, usukani kwako.
Naam, bila shaka nipo katikati ya jiji la Kisumu, hasa katika eneo la ukumbi wa Mama Grace Onyango, na hapa nina wanaharakati ambao wamejitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba wanakabili ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia katika familia humu nchini. Labda tuanze tu kwa jina lako, utueleze wewe ni nani, alafu tueleze idadi ya watu ambao wanakabiliwa na dhuluma za kijinsia katika kaunti hii ya Kisumu, kiasilimia ni ngapi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Joel Okumu. Mimi ni mkurugenzi wa mambo ya jinsia katika Wizara ya Mambo ya Jinsia. Visa vya dhulma katika kanda hii ya Kisumu imeongezeka, na ningependa kusema ya kwamba kiasi ama kadri ya maybe namba ambayo tungeweza kusema ni kati ya 30% na 35% hapo, lakini inalingana na pengine sub county. Kuna sub county zingine ambazo asilimia yao iko juu na kuna zingine ziko chini.
Asante sana, asante sana. Labda nije kwako tu, tueleze kwanza kwa jina unaitwa nani, na nyinyi kama serikali ni kipi ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba hivi visa vinapungua nchini?
Asante sana. Kwa majina naitwa Davis Ochieng Okeo. Nafanya kwa Tume la Jinsia na Usawa, kwa kimombo tunasema National Gender and Equality Commission. So tume tumefurahi kwa vile masheria ambao zimeundwa ambao zinalinda inasaidia kulinda wananchi na hao wananchi wote, awe mama awe baba awe mtoto wa kike ama mtoto kiume ama awe yule ambao kuna ulemavu ama anatoka kwa ile jamii ndogo tunaita minority and marginalized communities. So kama tume tunasema ya kwamba formal wise you're doing well, lakini tabia zetu na mienendo zetu bado haiambatani na zile sheria ambayo tumeweka. Na pia tumefurahia kwa hii warsha ambayo imeletwa hapa, wananchi wanaweza zungumza, na kwa mfano tumeona ya kwamba watu washaanza kujitokeza kusema ya kwamba kuna zile formal processes but there is informal processes pia inafaa serikali waanze kushughulikia ili tuangamize hii jangwa la gender based violence. So I'm very happy na commission bado tunaendelea kuongeza sauti yetu na tumefurahi mazungumzo yanakuja mashinani grassroots, na hapa ndio mambo yanatendeka. So we are very happy to join this process. Asante sana.
Asante sana. Labda nigeuke kushoto kwangu. Tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani, alafu tueleze mbona mnaona kwamba wakazi wa Kisumu watakumbatia huu wito wa kukomesha dhuluma za kijinsia na vile vile kuzungumzia tu kurekebisha sheria ambayo inakabili haya matukio ya dhuluma za kijinsia.
Kwa majina naitwa Margaret Omondi, nafanya na kundi la kina mama inaitwa Women Concern Center. Kidogo ile naweza sema ni kwamba maneno ya kijinsia na sana sana gender violence imekuwa nyingi Kisumu, na kama washikadau mashinani tunajaribu kuweka sensitization kwa community ili kuelimisha wanavijiji namna wanavyotakikana kuishi, na tunaangalia pia masheria zile ambazo ziko ni gani wananchi wanajua kwamba kuna sheria ambayo inawalinda. Sana sana utapata kuna cases za GBV ama sexual gender based violence. Wakati wanasema wanaenda polisi kwenda kuripot, utapata ndio wana report cases, na sana sana utapata hakuna vile polisi pia wanaweza saidia, because utapata mama amepigwa, ameenda polisi, atarudi nyumbani kwa sababu hakuna mahali anaenda. So kile ambacho tunajaribu kusema ni kwamba serikali iweke shelters zile zinaraniwa na serikali, kwa sababu zile tuko nazo ni zile private, na sana sana hazipewi, hakuna mtu anazisupport. Wanavijiji wenyewe wanajisaidia kuona saa zile mama amepata dhulma ama msichana amedhulumiwa, Anapata mahali pa kwenda.
Tumeshasikia baadhi ya wakazi wakisema kwamba wanaume pia wanadhulumiwa, lakini wao hawaripoti. Labda hii inamaanisha nini?
Wanaume wameogopa Kwa jina langu naitwa Easter Chengo Kech, natoka kwa shirika lisilo la serikali ya Kenya Female Advisory Organization KEFEADO.
Anza tu kwa jina lako.
Kwa maneno ya wanaume kutosema wanadhulumiwa ni kwa sababu mila inasema mwanaume ni shujaa. Kutoka utotoni mwanaume anaambiwa kama wewe ni mvulana that huwezi kulia, huwezi kufanya nini, kuwa mwerevu, we kuwa shupavu, acha kulia. So mwanaume tangu utotoni hawezi kusema dhulma anapitia kwa sababu hivyo ndio mila inaweka. Na sasa kama sisi tunasema kuna mila mzuri, lakini kuna mila inadhulumu watu. Na inafaa tuongee kwa hizo mikakati tofauti tofauti, ndio wavulana wajue kama wanadhulumiwa wanaweza kuongea, na wanaume pia kama wanadhulumiwa wanaweza kuongea.
Naam. Bila shaka vile ulivyoona, hawa ni wanaharakati ambao wanakabili ama wamejitoa kimasomaso kukabili hili dhuluma za kijinsia katika kaunti hii ya Kisumu, wakiwa wanaeleza tu ama wanajadili mapungufu ambayo yapo kwenye mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba wale wanaodhulumiwa wanapata haki. Nikiwa Kisumu, jina langu ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Naam, shukrani sana Laban Shikokoti kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunaendelea kukupa matukio na vilevile matokeo kuhusiana